This is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders, we are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Kwa sababu sisi wote ni wamoja, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda, lakini pia anatupenda sisi wote kwa pamoja, na ndiyo maana huu ndio wakati pekee wa kufanya biashara na kutengeneza matumaini makubwa kwa watu wetu, wana Malawi na Watanzania. Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica na wanafanana fanana kidogo hata na shape. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule, anaweza akakaa akitaka, pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi, ndugu zangu wa Tanzania na Malawi. Your Excellency, I'm just trying to preach but I can't reach you. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru sana pamoja na ujumbe wako, pamoja na ujumbe wa Tanzania. Labda nianze kwa kuwasalimu ndugu zangu wa Malawi. Muli bwanji? Hapo safi kabisa. Najua wamesikia kule Mzuzu na Lilongwe na Blantyre na maeneo mengine ya Malawi kwamba na sisi huku pia tunasalimiana muli bwanji kwa maeneo ambayo yako jirani. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nianze kwa kurudia tena kukukaribisha sana hapa nchini mwetu.
Ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica na wanafanana fanana kidogo hata na shepu. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule, anaweza akakaa akitaka, pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi, ndugu zangu wa Tanzania na Malawi. This is best. Mungu wabariki viongozi wa Malawi, Mungu wabariki wa Malawi wote, Mungu wabariki pia na Watanzania wote. Mungu bariki mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Malawi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa marais kwa hotuba hiyo nzuri. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, nawashukuru sana kwa hotuba zenu na maneno yenu mazuri kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Malawi. Asanteni sana, zikomo kwambiri. Waheshimiwa marais, tumekamilisha ratiba yetu ya kuzungumza na wanahabari asubuhi hii. Naomba sasa kwa ruhusa yenu niwaruhusu muendelee na ratiba, lakini nikiwakumbusha ndugu zangu kwamba viongozi wetu bado watakuwa na shughuli kadha wa kadha. Leo jioni watakuwa na dhifa ya kitaifa Mheshimiwa Rais aliyoiandaa kwa ajili ya mgeni wake, lakini pia kesho kutakuwa na tukio muhimu ambapo waheshimiwa marais wataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani kule Mbezi Luis hapa jijini Dar es Salaam. Nashukuru sana waheshimiwa marais, na sasa naweza kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Na 600 hivi zimeongezeka karibu mara 2.5. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tuliyonayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Mengi tumezungumzia juu ya Joint Permanent Commission kwamba ifanye kazi yake haraka, yale pending mambo kama 7 ambayo yamechelewa yafanyiwe kazi haraka na nchi zote mbili zikutane na kuyamaliza. Tumekubaliana kushirikiana katika mambo mengi, madini, mambo ya uvuvi, mambo ya biashara, mambo ya immigration, na ndio maana tunazungumzia juu ya kuharakisha kujenga kwa One Stop Center ambayo inasaidia kukusanya mapato kwa wingi na yametusaidia sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Lakini tumekubaliana pia mashirikiano ya kati nchi mbili katika swala ya revenue collections.
Sisi tulipoingia collection ilikuwa milioni 800 hadi 850. Sasa collection imepanda mpaka trilioni 1.9 kwa mwezi. Tunataka hii experience tuwape wenzetu wa Malawi ili waweze kucollect vizuri, lakini pia kupunguza yale makodi ambayo yana matatizo kwa wananchi. Nimeshauriana pia na Mheshimiwa Rais kwamba angependa pia kuintroduce zao lingine kule Malawi, hasa baada ya tumbaku kuanza kushuka shuka bei. Na mimi nimemwambia zao lolote atakalotaka sisi tuko tayari kucooperate naye, na ameonyesha interest ya zao la korosho, na hasa kwa sababu Malawi korosho zinaweza zikagrow na zile zita create employment kwa kujengwa viwanda, lakini ita create pia revenues kwa wana Malawi. Nimesema hakuna tatizo, sisi tutashirikiana kwa yote. Kwa ujumla tumezungumza kwa raha sana na Mheshimiwa Rais, na ninamuona kwa kweli sura yake na moyo wake una reflect upendo kwa wana Malawi na kwa wana wa Tanzania. Tumezungumza mambo ya ujumla ya umoja na ukweli katika upendo wa kweli, na niliona kweli huyu baba ana maono ya kiaskofu, na hasa kwa sababu amekuwa askofu kwa kipindi kirefu, na mimi nimejifunza kwake mambo mengi, na hii inaonyesha ukweli wa direction ya kweli inayosaidia nchi za Malawi na Tanzania kuendelea kudevelop pamoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Malawi, nataka nirudie kusema ziara hii imeleta mafanikio makubwa sana. Imeleta mafanikio makubwa sana na imefungua ukurasa mpya. Ninawaomba wana Malawi, mnapokuja Tanzania mjue mko katika nchi yenu, na ninawaomba Watanzania mnapokuwa Malawi mko katika nchi yenu, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda, lakini pia anatupenda sisi wote kwa pamoja, na ndiyo maana huu ndio wakati pekee wa kufanya biashara na kutengeneza matumaini makubwa kwa watu wetu wana Malawi na Watanzania. Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica na wanafanana fanana kidogo hata na shepu. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule, anaweza akakaa akitaka, pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi. Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi,